Katika Roho anasema katika hiyo lugha, unakileta wasiwasi, alafu tunakipokea na tunamshukuru Bwana. Unabii unatolewa. Glory to God. Waamini wanapata kujengwa na kuimarika, wanawezeshwa kwa habari ya huduma, wanatiwa nguvu kwa habari ya huduma. Yule anataka kukata tamaa anaendelea tena, wanatiwa moyo, wanaimarishwa katika kazi ama katika mambo ya Roho, wanafahamu ni nini wafanye. So wakati ambapo kuna kunena kwa lugha na kufasiri, waamini huwa wanaelewa ni nini ambacho wanahitaji kukifanya, nini cha kufanya. Haleluya! Wanapokea maelekezo ya kiungu na kufaidiana katika mambo ya Roho katika unenaji wa lugha. Glory to God. So unaweza ukapokea maelekezo katika kunena kwa lugha. So kwa lugha nyingine, huduma ya kunena kwa lugha ni unabii ambao unachenga waamini. Glory to God. Kwa lugha nyingine, huduma ya kunena kwa lugha ni unabii ambao unajenga waamini. Maana unaponena kwa lugha unafasiri, unakuwa umezalisha prophecy ambayo inakuwa inawachenga watu wengine. Audubuye, Biblia inasema kwamba audubuye anakuwa anatoa fasiri manake ama anakuwa anatoa unabii. So anakuwa amesema katika lugha alafu anafasiri, anasema mambo katika uelewa wa kawaida na watu wanajengwa. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. So nafikiria tumeelewa, tumeona. Hebu nisomee tumalizie tu, pindi ruke ruke vitu nyingi. Tumalizie Matendo ya Mitume 9:31.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 31. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka,
Yes. Likajengwa.
likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Glory to God. Glory to God. Malisa na First Thessalonians chapter 3, nitakwambia vipengele vya kusoma. First Thessalonians 3 2.
Yes. Mstari wa pili anasema tukamtuma Timotheo ndugu yetu, mtumishi wa Mungu katika Injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara
Kuwafanya ninyi imara.
na kuwafariji kwa habari ya imani yenu.
So Timotheo alinena kwa lugha kule, si ndio? Ndio akawachenga. Number 6.
Mstari wa 6 anasema lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema za imani yenu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vema siku zote.
Yes. Number 7.
Haijaisha bado.
Ukimaliza enda 7, 8, 9 na 10 alafu tumalizie hapo.
Anasema mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi kuwaona ninyi. Kwa sababu hiyo ndugu, tulifarijiwa kwa habari zenu
Tulifarijiwa kwa habari zenu.
katika msiba.
So neno kufarijika huo ni sawa na pia wakati mtu ananena kwa lugha alafu anatoa fasiri, kuna watu wanapata faraja katika mioyo yao.
Anasema katika msiba na dhiki yetu yote kwa imani yenu. Anasema kwa kuwa sasa twaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu? Anasema kwa furaha ile yote tunayoifurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu. Anasema usiku na mchana tunapoomba kwa juhudi
Tunapoomba kwa juhudi, walikuwa wanaomba kuomba kule ni kuomba kwa aina gani?
kwa lugha.
Kwa lugha.
Anasema tupate kuona nyuso zenu na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu.
Yes. Yes. Glory to God. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Baba ametukuzwa milele. Glory to God. Nimabidi niachacha vitu zingine ambapo unafikia kwenye zile tumepata zimetuchenga, si ndio? Zimetuchenga, tumeona umuhimu na faida za kunena kwa lugha na watu hujengwa, kanisa linaimarika. Hata we mwenyewe unaponena kwa lugha unajichenga na pia unakuwa unasema na baba yako. Haleluya. So ni wakati gani tumesema ni wakati gani wa kuomba? Mwamini anahitaji kuomba kwa lugha wakati gani? Kila wakati. Unapoomba kwa lugha ukiwa binafsi unasema na nani? Na watu ama na Mungu? Sema na Mungu. Na kitu kingine, unapoomba kwa lugha unakuwa unachenga. Unapoomba kwa lugha bila kufasiri, unawachenga watu wengine ama unajichenga? Unajichenga. So swali lingine, kunayo makosa kwa mtu kuomba kwa lugha? Kuna dhambi kwa mtu kuomba kwa lugha na asifasiri? Yes or no? No.
Hakuna dhambi kwa mtu ambaye ameomba kwa lugha na hajafasiri. Biblia inasema kama hakuna mfasiri nafanya nini? Anyamaze. Lakini neno kunyamaza tulisema si kunyamaza pupu. Ni kuendelea kusema polepole na nafsi yako pamoja na kusema na nani? Sasa unaendelea kujichenga. Glory to God.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Glory to God.
So lugha ndimi ni lugha ya kina nani? Ya waamini. Ya watu ambao hawajaokoka kweli? So Paulo amesisitiza kwenye barua yake akifundisha kwa habari za kunena kwa lugha, amesisitiza msisitizo kwamba waamini, mnisikize tafadhali. Paulo amesisitiza kwenye barua zake, wakati tumekuwa tukichambua mambo ya kunena kwa lugha, alisema hivi na akasisitiza sana kwamba ni vizuri sana mwamini afasiri lugha kabisa na apunguze kunena kwa lugha. Yes or no? Huyu mama ni hatari sana. Paulo alisisitiza watu waseme kwa lugha, nini, wafasiri sana, lakini wanene kwa lugha, wapunguze kunena kwa lugha. Ni kweli? Watafasiri nini kama hawajanena kwa lugha? Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
So mwamini anapokuwa kanisani, kila niulize swali. Waamini wote wanapokusanyika mahali, kuna waamini maalum ambao wamejaliwa lugha na wengine hawajajaliwa. Ni kweli si kweli? Ni no. Ni yes or no? Ni no. Waamini wote wamejaliwa kunena kwa lugha. Hallelujah. Haya, kwenye kanisa ama katika kanisa, je, kila mwamini anaweza akafasiri ama kuna waamini selective ambao wanafaa wafasiri? Kila mwamini anafaa fasiri. Hallelujah. Kufasiri lugha, je, ni kipawa katika hivi vipawa 9 ama kufasiri lugha kiko tofauti na vipawa vingine? Ni vipawa vyote 9, si ndio? So kiko miongoni mwa vile vipawa. Hallelujah. Mungu alipeana kunena kwa ndimi, lakini akasema yule ambaye anataka afasiri na amuombe ili afasiri. Ni kweli ama ni uongo? Ni uongo. Watu wameiva. Watu wameiva kweli kweli. Alipeana lugha na akapeana nini? Acha nikuulize wewe, si kuna mtu ukiwa wewe usielewi lugha fulani, unaenda kwa watu ambao hawaelewi lugha fulani, unafaa utembee na mkalimani, si ndio? Usitarajia watakupa mkalimani kwa sababu wanaweza kosa mkalimani. Tembea na mkalimani wako, si ni kweli? So Mungu alitupa tongues na akatupa na mkalimani wake, si ndio? Akukuelezea, kukuambia nini inafanyika. So hakukupa ndimi alafu aseme ukitaka mkalimani na uombe sasa ndio nikupe mkalimani. Hakufanya hivyo. Glory to God. So maombi ya muamini anajichengaje? Anajichengaje kwa kuomba kwa lugha ama kuomba kwa Kiswahili? So ukitaka kujiimarisha unaomba mtamre. Ukitaka kukua katika huduma, uone ufanisi katika mambo yako ya huduma, ukipanuka kwa mtiririko wa mambo ya roho, unahitaji kujitoa kwa wingi sana kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Si hili somo limewabariki jameni. Simpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tumejengwa. Mimi niwashukuru tangu tulipoanza kujifunza kunena kwa lugha, imekuwa si safari ya kawaida, baadaye imekuwa safari ndefu.
Ikiwa mtu haelewi kile ambacho anasema katika akili zake, anafaa aendelee ama akome?
Hiyo naye ni kali. Ikiwa mtu haelewi anachokisema kwa ndimi, anafaa na anyamaze ama aendelee? Glory to God. Na hata bado tunanena kwa lugha alafu watu wanakukashifu na kuambia hiki unachokinena ambacho hakieleweki, wacha. Unafaa uache ama uendelee? Unafaa niendelee. Haleluya. Sasa hata wewe una maswali. Nilipokuwa nafikiria kuna mtu anataka kuuliza swali, uliza swali tu. Kama ile la Joshua ameleta hapa. Nina ring hapa. Tusilisahau nje. Uliza kwa sauti tu.
Wakati unanena kwa lugha alafu unahisi hizo tafsiri zinakuja, inafaa utafsiri ama uendelee tu kunena kwa lugha?
Anauliza wakati ambapo unanena kwa lugha na fasiri zinakuja, unafaa useme zile fasiri ama wewe uendelee tu kunena kwa lugha? Sitamke, si ndio? Tamka, kwa sababu ukitamka unaziweka katika utendaji vizuri. Haleluya. Ama kama kuna msikilizaji pia atajengwa. Mwingine?
Ndimi ni lugha za wanadamu au lugha za mbinguni?
Hey! Ndimi ni lugha za wanadamu ama ni lugha za mbinguni? Yes.
Swali lingine.
Na kwanza hii ya Matthew, hii ndio inaonyesha Biblia inaposema tulifufuliwa pamoja na yeye tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. So sisi tumeketi wapi? Mbinguni. Ndio sababu tumepewa lugha za mbinguni ambazo tunasiongea tukiwa wapi? Duniani. Haleluya.
Lugha ama ndimi, kuna historia yake. Yaani mfano tuseme kama unaweza fuatilia historia kama ya Kimeru ama ya Kijaluo ama US. Iko na historia ama haina historia yake? Haina historia.
Haina historia, ni lugha mpya ambayo haijawahi kuweko. Je, swali lingine nini? Je, Yesu akiwa duniani alitumia lugha ya Kigiriki cha kwao ama alitumia kuomba kwa ndimi? Yesu akiwa muombezi wakati alikuwa anaomba, alikuwa anatumia lugha gani kwa ufupi? Hapa sasa kumbe ni changamoto. Na nilisema hapa, si ilikuwa Sunday nilifundisha.
Acha nijaribu.
Nilifundisha. Yesu alitumia akiomba. Sasa tumeambia.
Nitajaribu kwa kusema mara mingi alitumia lugha ya mbingu.
Lugha ya?
Mbingu.
Nyinyi mnashangaa. Sasa unajua ukisema hivyo tunajichanganya. Wale unasema hii lugha haina historia. Na Yesu akitabiri alikuwa hajakufa, alikuwa bado yuko. Sasa ukisema alitumia lugha ya mbinguni, thanks, ni sawa na kusema ilikuwa na historia basi. Ni wakati gani watu walipokea Roho Mtakatifu? Ni wakati gani watu walipokea vipawa tisa?
Ufufuo.
So Yesu kabla hajaenda msalabani afe afufuke, hakuna hata mtu mmoja including him, hakuna mtu ambaye aliwahi nena kwa lugha. Tuko pamoja? Yes. Haya, tulisema hivi, unaweza ukafufiwa roho na ukatamka matamshi chini ya ufufio wa roho, lakini matamshi ya Kiswahili. Tukasema hivi, je, huko ndio kunena kwa lugha? Tukasema no. Tulisema hapa hivi. Kwa hiyo ulisahau.
Akina Elizabeth walikuwa na
Yes, akina Elizabeth walifufiwa, walijaa roho, wakanena. Hawakuwa wananena ndimi, walikuwa wananena lugha za kawaida sawa. Hallelujah. So
Kuna mahali pia sijui kama tutakumbuka. Nilielezea pia vipawa kwa vipawa 9, kuna vipawa zote zimepatikana kwa Agano la Kale isipokuwa tu vipawa viwili.
Yeah. Yes. Kwa hivi vipawa tisa, vipawa zingine ziko kwa Agano la Kale, lakini vipawa viwili, kunena kwa lugha na kufasiri, hicho ndio kimepatikana kwenye ha?
Alikuwa anauliza swali.
Nisamee. So mnajua Mungu akija kwetu, Mungu akitaka kuongea na wewe anaongea lugha gani? So neno tu hawezi tumia moja, so kuna kadhaa unaweza ukataja.
Natumia lugha yangu.
Lugha yako sana sana ni lugha unaielewa.
naelewa.
So Mungu aneni tongues.
Ndimi, yaani lugha ambayo unaelewa.
Yeah, sasa ona hii tongues tumeambiwa tongues mtu wafahamu. Alafu Mungu amekuja mbele yako la pra go bro ta ta de de de. Sasa utamuelewa lini? Mungu akasema yeye ndiye ananena. Lugha ni ya kiumbe kipya sisi.
Unahitaji wewe umeokoka angalau miaka mingapi ili uanze kunena?
Unahitaji uwe umeokoka angalau miaka mingapi ili uanze kunena kwa lugha? Hii nayo ni very tricky sana. Unahitaji uwe umeokoka angalau kwa miaka mingapi hivi ndio uanze kunena kwa lugha? Na wakati tumempokea Roho siku ile ile unalipuka, si ndio? Simpigie dada makofi. Ama hii blue ama umesikiza pole pole.
Amenisikiza kimoyo moyo, moyo yangu ina shout. Moyo yangu ina shout.
Amesearch the spirit.
Mungu aneni kwa lugha, ni sisi tunayenena kwa lugha. Haleluya.
Ni hatua zipi mtu anachukua ili aanze kunena kwa lugha?
Eh?
Ni hatua gani ama ni njia gani mtu anatumia ndiye anene kwa lugha?
Uliza kwa sauti.
Hatua ngapi?
Ni hatua gani? Naona sikia kuna namna ambavyo kuna hatua kama vile wasikianga seven steps to salvation. So ni hatua gani mtu anatumia ama anafikia ndio ni kiwango gani?
Kuna aina hatua. Kuna viwango ambavyo mtu anafaa afikie ndio aanze kunena kwa lugha.
Mimi najua kuamini Injili.
Peke yako.
Ni kuamini tu Injili. Ukiamini tu Injili unalipuka, si ndio? Unaanza kunena kwa lugha. Haleluya. Mtu ambaye aneni kwa lugha na amefundishwa na bado aneni kwa lugha, anaweza akasaidiwaje? Mtu ambaye amefundishwa vizuri bado aneni, baada ya kuwa amefundishwa, tu asaidiwaje?
Ambiwa anene, aanze kusema na awekelewe mikono.
Awekelewe mikono, si ndio? Mtu ambaye aneni baada ya kufundishwa ni vizuri yule ambaye ako pale anaweza kumwelekeza cha kufanya, si ndio? Mwambie nitakuwekelea mikono na mimi nitakuwa nanena, na wakati mimi nanena, nena pamoja na mimi, tuanze kunena. Haleluya. So wakati unanena kwa lugha, unangojea Roho kufungua kinywa ama wewe ndio unafaa ufungue kinywa? Si ni kweli? Yes.
Wakati asiamini ameiga lugha ya muamini, tunaweza tukasema amenena kwa lugha au hajanena kwa lugha.
Yule ambaye asiamini ameiga lugha ya waamini na akanena kwa lugha, tutasema amenena kwa lugha ama hajanena?
Hajanena.
Si kwa sababu hajajaa Roho, si ndio? Sikunena kwa lugha kunatokana na kujaa Roho, si ndio? Hiyo umepita tu nywe. Nani mwingine ana swali la mwisho? Hii lugha kumbe, hii nayo ilikuwa somo, watu wameelewa hii.
Lugha imesumbua watu kwa miaka.
Hii by the way kitu imetukula. Sasa hii unajua ukirudi kwa hizo vipengele utaona, bali nitakushauri hivi. Wakati utasikia mtu anahubiri mahali akipinga lugha kwa kutumia maandiko, alafu ukae kama unakanganyika, don't worry, rudi tena. Sema nimekuwa mahali wakasema hivi, nikakaa kama inanichanganya. Hebu tena niongezee mwangaza kidogo, si ndio? Tutatia mwangaza. Tutazidi kutiana mwangaza mpaka hii kitu iwe kitu cha kawaida kwetu, kitu cha kila siku.
Okay, langu ni kama swali na pia ni venye nilisikia venye tu umesema ukisikia mtu akihubiri kuhusu tongues.
Yeah. Yeah.
Kuna mchungaji nilisikia akisema kwamba okay, kuna wanasema wakati unapoanza tongues huwa zina yani kama zina sound ni kama lugha ya kawaida yenye umezoea. So akawa anasema kwamba wakati ambapo unaendelea, sijui nitasema aje na Kiswahili, but kuna venye aliweka ya kwamba the more stupid the tongue. Yani wakati unasikia hiyo tongue ina sound stupid. Sijui kama inaeleweka. Ya kwamba okay, wakati unaendelea kusema, unajua sasa mtu anisaidie. Ya kwamba wakati unasikia hiyo sound, okay, kitu kitamka unasikia ina sound stupid, ya kwamba hapo ndipo kuna sasa anasema the more powerful the tongue. Ya kwamba unasikia kwamba ina sound stupid, mtu anaanza kujiuliza, ai sasa hii nayo imesound aje? Lakini akawa anasema kwamba unafaa usisitize hapo, maana hapo ndipo kuna nguvu zaidi ya kitu kama hiyo. So unaweza fafanua, unaweza.
Si ndivyo? Tukijifunza tongues tulisema kwamba hii tongues huwa ina sound, ina namna ina sound ni kama wasimu, yani mtu ambaye tulisemaje kama mnaweza kumbuka na nikifundisha kitu kama hiyo ilikuwa tumeenda kwenye utabiri wa Isaya, tukianza kuchambua yale maneno yako pale, kwamba hii tongues ni sawa na lugha ngeni yani mtu akianza kunena tongues wakati, yani kusound kwake si kitu ambacho kinafurahisha.
Sema ni lugha ya kigeni.
Mtu akisikia ukisound anaweza akakuita majina, vile umeharibika tu akili, vile tu wewe yani mtu ajabu sana. Yani lugha ina sound, kusound yake inaonekana ni ya kutisha sana. Kuna kitu tunafikiri tulikusakusa maneno ya Kiebrania pale.
Nikijaribu kuelezea hii, so okay, lugha, okay, I think ile kitu yenye huyo mhubiri anajaribu kukabiliana nacho, so mara mingi unapata fundisho labda kuna kitu inajaribu kutengeneza.
So unapata maybe hatujakuwa exposed sana, but tukiangalia huku nje unapata kuna lugha, yani kuna tofauti tofauti za lugha, namna ambavyo watu wana sound wakinena kwa lugha. So kuna mtu akinena kwa lugha, yani ni kama ana sound vizuri, yani venye amepangilia maneno ama hizo chants zake ni kitu inatamanika kusikika kwa masikio. Na kuna mwingine ukimsikiliza, yani ni kama ikubambi kumsikiliza vile ananena kwa lugha. So unapata kuna baadhi ya waamini ambao katika kuendelea kwao kunena kwa lugha, so unapata kuna ile kuiga na okay, wanajaribu kuiga, yani wa sound exactly kama mtu fulani. So unapata wanajaribu kuchukua lugha za huyo mtu wanazifanya zikuwe za kwao. So okay, athari ya hiyo ni kwamba mara mingi wakati unanena kwa lugha unakuwa hauyuko focused kabisa kwenye kile ambacho yani kwenye kile ambacho unakiombea, au hauyuko focused kwa Mungu, lakini unakuwa focused kujaribu kusound.
Yeah.
So unapata inaathiri maombi yako na pia inaathiri moyo wako wa kuomba. So I think kile ambacho huyo mhubiri anajaribu kuhimiza ni kwamba we sound vile ambavyo uta sound, yani haijalishi, yani isikae ni kama ule mtu ambaye ana sound vizuri ndio ako deep, yule ambaye ana sound vibaya yuko deep.
Yeah.
Lugha ni lugha.
Yes.
So cha muhimu ni kwamba umenena lugha kutokea ndani ya moyo wako, na yani isikuwe ni kama kitu ambacho unajaribu kubuni na kutengeneza.
Yeah.
Yani kwa sababu ni kitu ambacho uko na usemi tayari. So unaweza ukaflow. So kuna usemi ambao tayari uko ndani yako. So unapata badala ya kuchukua muda kujaribu kutengeneza lugha zifanane kama za mtu ama yani zifanane za mtu mwingine, unaweza ukaflow kwa lugha ambazo tayari ziko ndani yako. Maana cha msingi ni kwamba ulichukua hatua ya kwanza ukaanza kunena. Kutokea hapo unaweza ukagrow the more unaendelea kunini.
Yes.
So I believe lugha ni lugha. Kile ambacho kinaweza kuwa deep sio lugha, lakini moyo wa mtu katika kuomba. I think hiyo ndio inaweza kuwa deep.
Yeah. Tumesikitika. Tusimame. Nashukuru next year.